Hello, habari yako mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha Money Talk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo nataka tukaangalie kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati. Ni somo muhimu na ninaamini limekuja katika wakati sahihi. Kumbuka kipindi cha Money Talk kinakujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Unapata nafasi ya kujifunza namna ya kutengeneza fedha, namna ya kuwekeza fedha na namna ya kudhibiti fedha zako zisipotee. Sasa katika somo la siku ya leo linaenda kutufundisha kanuni za fedha zisizopitwa na wakati, kwa maana ya kwamba ziliwasaidia sana watu miaka hiyo ya nyuma na zinawasaidia sana watu miaka ya sasa na zitaendelea kuwasaidia watu miaka mingi inayokuja. Kwa lugha nyingine, hizi ni kanuni ambazo haziwezi kupitwa na wakati katika kuwaongezea watu kipato, katika kuwafanya watu kuwa matajiri. Sasa ni vyema tukawa na elimu hii na ni vyema tukazijua kanuni hizi, kwa sababu tukizijua na kuziishi kanuni hizi itatusaidia sana kujua ni kwa namna gani tunaweza tukatunza fedha, itatusaidia kujenga nidhamu ya fedha, itatusaidia kujua ni kwa namna gani tunaweza tukadhibiti mapato yetu yasipotee. Na muhimu zaidi, tukizijua kanuni hizi itatusaidia kuishi misingi ya mafanikio, tuwe tunajisikia au hatujisikii. Na hii ndio maana halisi ya nidhamu ya fedha. Sasa miongoni mwa kanuni 10 ambazo nimekuandalia katika siku ya leo zisizopitwa na wakati, kanuni ya kwanza ya fedha isiyopitwa na wakati ni kwamba kamwe usitegemee katika chanzo kimoja cha mapato. Hii ni kanuni muhimu sana. Na mfano mzuri wa kuelewa kanuni hii ni katika wakati wa corona. Wakati wa corona watu waliokuwa wanategemea chanzo kimoja cha mapato walipata tabu kweli kweli. Kwa sababu gani? Hasa wale watu ambao walikuwa wanatengeneza kipato kwa kutumia kukusanya watu kwa mikusanyiko, na watu wengine ambao walikuwa wanategemea tu ajira waliondolewa kazini, kwa sababu makampuni mengi duniani, hata yale makubwa, hata ya ndege, mashirika makubwa ya ndege yalipunguza wafanyakazi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa mtu ambaye labda alikuwa ni MC tu, anategemea fedha kwa MC tu, au alikuwa anategemea fedha kwa muziki tu pekee, kuitwa kwenye matamasha, au mtu ambaye alikuwa anatengeneza fedha kwa namna yoyote katika kuwakusanya watu, ambaye alikuwa hana kipato cha ziada, alipata tabu sana wakati ule. Kwa hiyo ni vyema tukawa na vyanzo mbalimbali vya mapato, na hii ni sifa kubwa sana ya watu wanaofanikiwa. Tunaambiwa tusitegemee chanzo kimoja cha mapato, kwa sababu itafika siku, itafika muda, aina ya chanzo kimoja kitashindwa kwenda vizuri, sio kwa sababu wewe umesababisha, bali labda ni kwa sababu ya mazingira. Kumbuka, kushindwa kuendelea kwa biashara kunategemeana na factor kubwa mbili au mambo makubwa mawili. Sababu ya kwanza ni internal factor ambazo wewe unasababisha, na sababu ya pili ni external factor ambazo zinasababishwa labda na mazingira au watu wengine. Kwa kuna muda watu wanaweza wasinunue bidhaa fulani, wanaweza wasihitaji bidhaa fulani kwa sababu ya huo wakati. Mfano, uhitaji wa watu juu ya makoti ni mdogo sana wakati wa kipindi cha joto. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Miamvuli hainunuliwi wakati wa kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya muda. Kwa hiyo ukiwa unategemea chanzo kimoja cha mapato, unaweza usifanikiwe. Kwa hiyo kanuni yetu ya kwanza miongoni mwa kanuni 10 nilizokuandalia, kamwe usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Kwa hiyo una vyanzo tofauti vya mapato, na hii ni moja kati ya sifa kubwa sana watu wanaofanikiwa. Hata tukiangalia matajiri wakubwa Tanzania na duniani, wote wana vyanzo tofauti vya mapato. Mfano tukijifunza kutoka kwa Bakhresa, Bakhresa amewekeza sana katika vinywaji, Bakhresa amewekeza katika unga, Bakhresa amewekeza katika TV, amewekeza katika timu ya mpira, Bakhresa amewekeza katika maeneo tofauti, hata Mengi pia, tajiri Mengi aliwekeza katika maeneo tofauti. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa matajiri hawa, itatusaidia sana. Na nakukumbusha tu, usifungue chanzo kimoja cha mapato ukahamia kwenye chanzo kingine cha mapato kama kile cha kwanza hakiwezi kujiendesha. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuanzisha chanzo kingine cha mapato, ni vyema kile chanzo cha kwanza kiwe kina uwezo wa kujiendesha chenyewe na kiwe hata kina uwezo wa kusupport chanzo kingine cha mapato ambacho umeamua kukifungua. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza. Tukija katika kanuni yetu ya pili miongoni mwa kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati niliyokuandalia siku ya leo ni kwamba tunza angalau 10% ya kila mapato yako. Kuna watu ambao wamekuwa na sifa wakipata fedha wanatumia zote. Hii ni sifa kubwa sana hasa ya watu ambao wameajiriwa. Anaingiza 600,000 anatumia 600,000. Kuna wengine tena wanaingiza 600,000 wanatumia 700,000. Yaani kwa lugha nyingine anaingiza 600,000 anatumia 600,000 yote, alafu anakopa na 100,000. Yaani bado, yani hata kile kipato chake chenyewe anakimaliza na bado anakopa. Ukiwa mtu wa tabia hii hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tu tunajenga nidhamu ya utunzaji wa fedha. Moja kati ya nidhamu muhimu sana za fedha, unahitaji nidhamu ya aina mbili. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya kutunza fedha, nidhamu ya pili ni nidhamu ya kuwa na matumizi ya fedha yako. Sasa uwezo kwa unapata leo fedha zote unazitumia zote katika matumizi yako. Ni vyema tukawa tunajenga utaratibu wa kutunza fedha zetu, kwa sababu sio siku zote tutakuwa tuna nguvu za kimwili za kufanya kazi. Sio siku zote tutakuwa kazini. Kuna muda tutastaafu, kuna muda tutakuwa wagonjwa, kuna muda tutazeeka. Kwa hiyo tutatumia kile kiwango cha fedha tulichotunza kwa ajili ya kuweza nini? Kutusaidia wakati ule ambao sisi hatufanye kazi, kutusaidia wakati ambao tunaumwa, tumelala tu nyumbani. Na lazima pia uelewe, Kama mfanyabiashara au kama mtu ambaye unajitafutia kipato, kwamba sehemu ya fedha unazozitunza ndizo zitakazokusaidia wewe kukuza mtaji au biashara yako. Biashara yako itakuzwa na mtu mwingine zaidi ya wewe. Kwa hiyo tujitahidi kujenga tuwe na nidhamu ya utunzaji wa fedha. Na unashauriwa sasa katika utunzaji wa fedha, usipate fedha alafu kafikiria kutumia kwenye matumizi mengine alafu kutunza ukasema kwamba nitatunza inayobaki. Watu wengi wanashindwa kutunza fedha kwenye maisha kwa sababu wanatarajia fedha itakayobaki ndio waitunze. Kwa bahati mbaya sana fedha siku zote haijai kutosha. Kwa hiyo watu wanakuja kujikuta hakuna fedha iliyobaki. Ili uweze kujenga nidhamu ya utunzaji wa fedha ni lazima kwanza ujilipe mwenyewe kwanza. Ujilipe mwenyewe kwanza. Ukipata fedha, kabla hujaanza kufikiria matumizi mengine, ni vyema ukafikiria kwanza kutunza. Na unashauriwa utunza angalau 10%, lakini ukiweza tunza 20%. Itakusaidia sana katika kufanikiwa. Kumbuka, kutokana na kanuni ya utunzaji na ukusanyaji inasema kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunaingiza ndicho kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali ni kwa kiwango gani cha fedha tunatunza. Ukiwa ni mtu ambaye unapata fedha afu unazitumia zote bila kubakiza, ni sawa na mtu ambaye anakula chakula alafu anatapika, anakula chakula anatapika. Hata katika kanuni ya mmeng'enyo au mmeng'enyo wa chakula inasema kwamba hatui na nguvu za kimwili kwa sababu ya chakula tunachokula, bali tunakuwa na nguvu za kimwili kwa sababu ya chakula kinachokuwa kimemeng'enywa. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwenye huu mfano mdogo ambao utatusaidia zaidi kuelewa. Kwa hiyo hakuna muujiza mwingine wewe kufanikiwa kifedha zaidi ya kuwa na nidhamu ya utunzaji. Unaweza ukaanza kutunza leo kwa malengo maalum, unatunza ili kukuza biashara yako, unatunza ili kuanzisha biashara, na pia usisahau kutunza kwa ajili ya maisha yako ya mbele baada ya ukiwa wewe katika nafasi ya uzeeni. Sasa hii ilikuwa ni kanuni yetu ya pili miongoni mwa kanuni 10 za fedha nilizokuandalia siku ya leo isiyopitwa na wakati. Tukija katika kanuni yetu ya tatu ni kwamba usiongeze matumizi yako pindi kipato chako kinapoongezeka. Hii ni kanuni ya muhimu sana. Watu wengi wamekuwa wakivunja. Yaani unakuta leo mtu analipwa mshahara 500,000, anakaa kwenye chumba cha 50,000. Mshahara unaongezeka kutoka 500,000 mpaka 1,000,000, na yeye anahama kutoka kwenye chumba cha 50,000 anaenda kukaa chumba cha 150,000. Sasa ukiwa ni mtu wa namna hii ambaye unaongeza matumizi yako, unaongeza matumizi kwa kadri kipato kinavyoongezeka, hutafanikiwa. Hutapata kiasi cha fedha cha kutunza. Kwa unachopaswa ni kufanya, pindi kipato chako kinapoongezeka, matumizi yako yabaki pale pale au ukiweza yapunguze ili upate kiwango kikubwa cha fedha cha kutunza kile kinachoongezeka, ukitumia katika kutunza, ukitumia katika kukuza biashara yako. Sio tunaelewana mpaka hapo eh? Kuna watu wengine ambao leo anapokea mshahara wa 500,000, anakula chakula sahani 2,000, wali nyama 2,000. Anaanza kupokea mshahara wa milioni, anaondoka kwenye kula sahani ya wali nyama 2,000, anaenda kula sahani nyama 15,000. Sisemi kwamba usiongeze hadhi ya maisha yako pindi kipato kinapoongezeka, ila ninachojaribu kumaanisha ni kwamba kama utataka kufanikiwa ni lazima ujifunze kujibana na ujifunze kujiumiza sasa. Huwezi ukapata fedha nyingi za kutunza, fedha nyingi za kukuza biashara yako ikiwa kila kiasi cha fedha kinachoongezeka kwenye biashara, ikiwa kila faida inaongezeka kwenye biashara wewe unaitumia. Kwa hiyo ni vyema tukajifunza kujibana kwenye matumizi. Warren Buffett miongoni mwa matajiri 10 duniani, unaambiwa anaishi kwenye nyumba ambayo alijenga mwaka 1970. Inawezekana ndio kaikarabati, lakini ni nyumba ile ile. Sisi tunaelewana, matajiri na watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ni wale watu ambao wanajibana kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu hawapendi kuwekeza kwenye liabilities, vitu ambavyo vinapunguza fedha mfukoni badala ya kuongeza. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwenye kanuni hii, kanuni yetu ya tatu miongoni mwa kanuni za fedha zisizopitwa na wakati. Tunasema kwamba usiongeze matumizi yako pindi kipato chako kinapoongezeka, kwa sababu huna haja ya kumtafuta mchawi. Na hii ni kutokana na kanuni inaitwa the Parkinson's Law ambayo inasema kwamba watu wamekuwa na utamaduni wa kuongeza matumizi yao pindi vipato vyao vinapoongezeka. Sasa tukija katika kanuni yetu ya nne miongoni mwa kanuni 10 za fedha nilizokuandalia zisizopitwa na wakati ni kwamba kamwe usiache kujifunza na kuwekeza katika wewe. Kuna watu ambao tangu walipomaliza chuo kikuu hawajawahi kujifunza tena. Yaani elimu au shule iliishia pale walipomaliza chuo kikuu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunajitahidi sana kusoma vitabu. Mimi nasoma sana vitabu. Kila siku nasoma kitabu. Hata leo pia niko kusoma vitabu na nasoma vitabu viwili kwa wakati huu. Nasoma kitabu cha Mpenyo cha James Mwang'amba, lakini pia nasoma kitabu cha You Can Win cha Steve Keller. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unajiendeleza kila siku. Usiamini kwamba unajua kila kitu. Moja kati ya sifa mbaya sana watu inaowaweka chini ni kuamini anajua kila kitu na hana haja ya kujua zaidi. Moja kati ya sifa kubwa sana miongoni mwa sifa kubwa tatu za mjasiriamali ni kuwa na shauku ya kutaka kujifunza na kujua mambo. Wekeza katika taarifa, wekeza katika maarifa. Watu ambao wanafanikiwa tangu miaka ya nyuma na hata sasa na hata baadaye ni wale watu ambao wanaamini wao hawajui. Na katika kitabu hicho ambacho tunakisoma sasa hivi cha You Can Win cha Shiv ni kwamba anasema kwamba Mtu ambaye anaamini anajua, ana mambo mengi zaidi ya kujifunza kuliko yule mtu ambaye anaamini hajui mambo. Kwa kadri ambavyo utajifunza kwenye maisha ndivyo ambavyo utajua haujui. Kama wewe unaamini kwenye maisha unajua mambo mengi, I say brother sisters, wewe bado hujui mambo mengi. Kwa hiyo tujifunze katika kanuni hii, usiache kuwekeza na kujifunza katika wewe mwenyewe. Kama utahitaji kuweza kufanikiwa, itakusaidia zaidi kukujenga, kuonyesha, kuongezea uwezo katika kile unachokifanya, kukupa mbinu za kuwa mbunifu, mbinu za kuwa tofauti. Haya, tukija katika kanuni ya tano ya fedha isiyopitwa na wakati ni kwamba epuka madeni mabaya kwa namna yoyote. Katika YouTube hapa hapa ya Simulizi na Sauti, somo ambalo limepita nilieleza mambo ya kuzingatia kama utahitaji usiathiriwe na madeni, mambo ya kuzingatia kama utahitaji madeni yasiwe kikwazo kwenye safari yako ya mafanikio ya kifedha. Kwa kama hujalitizama somo hili, basi unaweza ukaangalia moja katika video katika playlist ya Money Talk, utakuta hiyo video inaelezea swala zima la madeni kwa upana. Kuna watu ambao wamekuwa na sifa ya kukopa fedha katika matumizi yasiyo lazima. Kuna watu ambao wamekuwa na sifa ya kukopa fedha kwa sababu tu wana uhuru wa kukopa, basi wanakopa hata kwa vitu ambavyo sio vya lazima. Jiulize kabla hujataka kukopa fedha, je, ninachotaka kwenda kukopa kitaenda kunizalishia fedha au kinaenda tu kupungua? Kwa sababu maana ya deni yoyote lile, maana yake lazima ulilipe. Lazima ulilipe, na unalipa zaidi ya ulivyopokea, unalipa zaidi ya ulivyokopeshwa. So ukiwa una utaratibu tu wa kukopa fedha alafu hiyo fedha unayokopa haizalishi, utakuwa unajirudisha nyuma sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kudhibiti madeni yasiyo la lazima kwa namna yoyote, kwa sababu madeni yatatukosanisha na watu, madeni yatatuletea msongo wa mawazo, madeni yatatufanya tupoteze sehemu kubwa ya fedha ambazo tunazalisha. Kuna watu ambao wafanyakazi, kuna wafanyakazi ambao mshahara wake ni 500,000, lakini mshahara umepungua kutoka 500,000 mpaka umekuwa laki kwa sababu ya madeni. Ana madeni kweli kweli, mabenki yanamtafuna. Kwa hiyo tusipende kuwa na kukopa kopa kopa bila mpangilio. Tujitahidi kutumia kanuni ambazo nimezieleza katika kipindi kilichopita. Nilieleza swala zima la namna ya kudhibiti madeni yasiathiri uchumi wako. Kwa hiyo kanuni ya tano miongoni mwa kanuni 12 za fedha zisizopitwa na wakati, kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati nilizokuandalia ni kwamba dhibiti madeni yasiyo lazima, epuka madeni yasiyo lazima kwa namna yoyote. Sasa tukija katika kanuni yetu ya sita, inasema kwamba lenga kutatua shida za watu na kuwafurahisha. Kwenye maisha watu wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanatatua shida za watu. Kwa na wewe kama utahitaji kufanikiwa ni lazima ujue shida zipi za watu unapaswa kuzitatua. Inawezekana ikawa ni shida moja lakini kubwa, au inawezekana ni shida ndogo ndogo lakini ziko nyingi. Kwa ukitatua shida, kwa kadri unavyotatua matatizo, changamoto kubwa zaidi, ndivyo ambavyo utatengeneza fedha zaidi. Kwa kadri ambavyo unatatua changamoto nyingi za watu, ndivyo ambavyo utatengeneza fedha nyingi zaidi. Usikimbie matatizo na usiwe na mtazamo hasi juu ya matatizo. Nimefundisha pia hata katika video zilizopita swala zima la namna unavyoweza kubadili changamoto kuwa fursa, namna unavyoweza kubadili changamoto kwa kutengenezea kipato. Hebu jiulize, katika jamii unayotoka, eneo unalotoka, wanapitia changamoto zipi ambazo wewe unaweza kuzitatua? Sio kila changamoto wewe una uwezo wa kutatua, na haujaumbiwa kutatua kila aina ya changamoto. Lazima ujue hili. Ukihitaji mwongozo zaidi wa kujua ni kwa namna gani unaweza kubadili changamoto za jamii yako, eneo lako kuwa fursa zikutengenezee fedha, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu nitakazozitoa. Kwa lenga kutatua shida za watu na kuwafurahisha. Kwa kadri utakavyowafurahisha watu, ndivyo utakavyotengeneza fedha zaidi. Katika Tanzania, mtu anayewafurahisha watu kuliko watu wengine ndiye anayetengeneza fedha kuliko watu wengine. Huo ndio ukweli, na siku zote itakuwa hivyo, na watu wote wanaotatua shida za watu siku zote watatengeneza fedha na wataendelea kufanikiwa. Haya, tukija katika kanuni ya saba miongoni mwa kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati ni kwamba usiache kuambatana na watu sahihi. Kwa lugha nyingine, kanuni inasema kwamba achana na watu wasio sahihi. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha, nimelieleza hili mara kwa mara, kama unaambatana na watu ambao sio sahihi. Huwezi kufanikiwa kifedha kama watu wanaokuzunguka hawakupi hamasa ya kufika pale walipo au zaidi ya pale. Kuna watu ambao wanazungukwa na watu ambao wao watu wote wanawazunguka, yeye ndo kapiga hatua zaidi. Hili ni kosa kubwa sana. Uta relax, hautaweka juhudi zaidi. Lazima uzungukwe na watu ambao wanakupa changamoto. Lazima uzungukwe na watu ambao wana maono ya mbali, watu ambao wanapambana, wana shauku ya kujifunza. Hao ndo tunasema ndo watu sahihi. Usizungukwe na watu ambao wakishindwa wanakata tamaa. Usizungukwe na watu ambao kazi yao kubwa ni kusengenya watu wengine, ni kazi yao ni umbea. Yaani hii sio cycle ya watu wako. Cycle ya watu wako ni watu ambao wana shauku ya kujifunza. Cycle ya watu wako ni watu ambao wanatamani kufika mbali. Cycle ya watu wako ni watu ambao hawakubali kukata tamaa, haijalishi wameshindwa mara ngapi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, kama utahitaji kufanikiwa kifedha, watu unaoambatana nao wana nafasi kubwa sana. Ukiachilia swala zima la namna watakavyokuathiri katika kufikiria, bali pia wataamua upate fursa zenye ukubwa kiasi gani na zenye wingi kiasi gani. Kwa hiyo katu usiache kuambatana na watu sahihi na Kuambatana na watu sahihi kumewasaidia watu tangu miaka hiyo ya zamani na kunawasaidia watu sasa na kuendelea kuwasaidia watu. Watu wanaokuzunguka ni muhimu sana katika kufikia safari ya mafanikio yako. Sasa hii ilikuwa ni kanuni yetu ya 7. Tukija katika kanuni yetu ya 8, miongoni mwa kanuni 10 nilizokuandalia za fedha zisizopitwa na wakati ni kwamba jifunze kuongeza thamani katika kile unachokifanya. Kwenye maisha unaweza ukalipwa zaidi, unaweza ukaongezewa mshahara kama tu utaongeza uzalishaji, kama tu utaongeza thamani katika bidhaa au huduma unayotoa. Sasa swali kubwa ambalo unaweza ukawa unahitaji kuniuliza ni kwa namna gani naweza nikaongeza thamani katika biashara nilionayo? Ni kwa namna gani naweza nikaongeza thamani katika ajira nilionayo? Sasa kuongeza thamani katika kazi au shughuli ya mtu kunategemeana kutoka kwenye aina moja ya kazi kwenda kwenye aina nyingine. Kwa kama unataka kuongeza thamani katika ajira yako ya ualimu ili uongezewe mshahara na mwajiri wako, basi lazima ujifunze walimu wanaofanya vizuri wanafanyaje vizuri. Kama unataka kuongeza thamani katika duka lako la kuuza nguo, basi lazima ujiulize wanaouza nguo, wauzaji wa nguo wakubwa wanauzaje nguo zao, wanaongezeje thamani? Kuna njia nyingi za kuongeza thamani, lakini thamani katika biashara inajidhihirisha ni kwa namna gani mtu akitumia huduma au bidhaa yako itamsaidia yeye kutengeneza fedha au itamsaidia yeye kuokoa fedha. Ni kwa namna gani mtu akitumia bidhaa au huduma yako itamsaidia yeye kuokoa muda, itamsaidia yeye kuonekana vizuri mbele za watu. Inategemeana na aina moja ya bidhaa au aina moja ya huduma. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo jitahidi sana uweke nguvu katika kuongeza thamani juu ya utoaji wa huduma yako, uweke nguvu katika kuongeza thamani juu ya utoaji wa bidhaa yako. Itakusaidia sana kwa sababu tunapozungumzia ongezeko la thamani tunazungumzia kuongezeka kwa uhitaji. Ukiongeza thamani katika bidhaa zako au kuongeza thamani katika huduma yako, itakusaidia zaidi kuongeza uhitaji. Watu watahitaji zaidi kutoka kwako kuliko kwa watu wengine. Kwa hiyo moja kati ya kanuni za fedha ambazo nilitaka kuzungumza na wewe isiyopitwa na wakati, kanuni za fedha za muda wote, ni kwamba jifunze kuongeza thamani katika kile kitu unachokifanya. Kama namna unavyofanya ni sawa na namna ya miaka yote ambavyo umekuwa ukifanya, utapata matokeo yale yale ambayo umekuwa ukifanya. Kupata matokeo tofauti katika kile unachokifanya itahitaji wewe kuweza kufanya kitu cha tofauti. Wewe tukapata matokeo tofauti ikiwa unafanya katika namna ile ile. Jitahidi kuwa mbunifu, jitahidi kuwa tofauti, jitofautishe katika bidhaa au huduma unayoitoa, nawe utaongeza kipato chako. Haya, tukija katika kanuni yetu ya 9 miongoni mwa kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati, usitumie fedha zaidi ya unavyoingiza. Kuna watu ambao wana matumizi mabaya ya fedha. Mshahara wake ni milioni 1 na kwa mwezi anatumia 950,000. Hata kama inabakia 50,000, 50,000 ni hela ndogo sana unaoibakiza ukilinganisha na milioni 1. Kwa wale watu ambao wana mshahara wa milioni 1 au wanafanya biashara na wanaingiza faida ya milioni 1. Kwa hiyo tusitumie fedha zaidi ya vile tunavyoingiza. Tunapozungumzia kutumia fedha zaidi ya vile unavyoingiza, tunamaanisha kwamba jifunze kuishi kwa budget. Na katika budget zingatia vitu vikubwa vitatu: matumizi, kutunza fedha na kuwekeza fedha yako sehemu sahihi. Kuna watu ambao wanatumia tu fedha, hawawazi kuwekeza wala hawawazi kutunza. Hawa ndo tunasema wanatumia zaidi ya vile wanavyoingiza. Kwa kama unapokea mshahara wa 500,000, basi katika ile mshahara 500,000 asilimia 50 ya fedha zako, nilisha kutoa kanuni hapa ya namna kutengeneza budget ili kusaidia. Kama unapokea mshahara wa 500,000 au milioni, asilimia 50 ya 500,000 au ambayo ni 250,000 uitumie katika matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima ni kwamba bila hayo maisha yako hayawezi kwenda. Alafu asilimia 30 ya mapato yako, ukiweza asilimia 20 ndo uitumie kwa vitu ambavyo sio vya lazima, vile labda vya kujifurahisha vinakuwepo, mfano kununua simu, kununua nguo na mambo mengine yote ambayo hata usipotumia huko huwezi ukafa. Alafu asilimia 20 ya mapato yako uitumie katika kutunza na kuwekeza. Sasa shida kubwa ya watu ni kwamba fedha zote anazozipata anazitumia zote, habakiwi na fedha yoyote ya kutunza au habakiwi na fedha yoyote ile ya kuwekeza. Hili ni kosa kubwa. Usitumie zaidi ya vile unavyoingiza. Jenga utaratibu wa matumizi yako vizuri ili sehemu ya fedha zako ziingie katika kutunza, sehemu ya fedha zako ziingie katika kukuza biashara yako au zikusaidie kuanzisha biashara au kuongeza chanzo kingine cha mapato, kama tulivyojifunza katika kanuni iliyopita kwamba usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Kwa kama tunahitaji kufanikiwa kwenye maisha ni lazima tutumie kwa kiasi fedha tunazozipata. Kumbuka kupata fedha sio rahisi sana. Kwa unapopata fedha zako zitumie kwa hekima na busara ili kusudi zikusaidie kutengeneza fedha zingine. Kwa sababu kwa kadri unavyokuwa na fedha nyingi ndivyo unavyokuwa unavutia fedha nyingi zaidi, kama ambavyo tulishawahi kujifunza katika kanuni ya nyuma. Haya, tukija katika kanuni yetu ya 10 Na ya mwisho ya fedha isiyopitwa na wakati. Imewasaidia watu miaka ya nyuma, inawasaidia watu miaka ya sasa na itaendelea kuwasaidia watu miaka inayofuata. Wekeza fedha yako sehemu sahihi. Narudia tena. Kanuni ya 10 na ya mwisho ya fedha isiyopitwa na wakati ni kuwekeza fedha yako sehemu sahihi. Watu wengi wanapata fedha halafu wanazipoteza katika kuwekeza katika maeneo ambayo sio sahihi. Wanazipoteza kwa kufanya biashara ambazo sio sahihi. Kwa kama na wewe unataka kufanikiwa, ni lazima uchague kwa usahihi sana biashara ya kufanya. Ni lazima uchague kwa usahihi sana fedha zako uziwekeze wapi. Hii itakusaidia sana katika kuvumilia na kuendeleza biashara yako. Sababu kuna watu ambao wamewekeza fedha sehemu ambayo hawawezi kuipa muda. Unakuta mtu amefungua maduka, amewaweka wafanyakazi, hajawahi kutembelea mwezi. Unakuta mtu amefungua duka vizuri tu, lakini kwa sababu ya kukosa hamasa na hapendi kila anachokifanya, mwisho wa siku amejikuta leo anafungua saa 2, kesho anafungua saa 4, kesho kutwa afungui, mwisho wa siku biashara zinashindwa kuendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwekeza fedha yako au kuwekeza fedha yako katika sehemu ambayo ni sahihi au katika biashara ambayo sahihi, tunazungumzia kuwekeza fedha yako katika biashara ambayo unaipenda, katika vitu ambavyo unavipenda, lakini pili kuwekeza fedha yako au kufungua biashara katika kitu ambacho una uwezo nacho. Mfano kama una uwezo wa kuongea, basi aina ya biashara ambazo utazifanya ziendane na wewe, una ule uwezo wako wa kuongea. Au kama una uwezo wa kusimulia, aina na biashara na huduma ambazo utazitoa ziendane hivyo. Kwa hiyo wekeza fedha yako sehemu sahihi kwa kuwekeza fedha yako katika sehemu ambazo una mapenzi nazo, unapenda na una uwezo nazo. Na alafu tafuta maarifa huko na mwisho wa siku utafanikiwa. Hizi zilikuwa ni kanuni 10 za fedha zisizopitwa na wakati. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa lazima uzijue kanuni hizi na kuzizingatia. Na tunafanikiwa kwenye maisha kwa kadri ya tunavyofahamu na kuzingatia kile tunachokifahamu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene na kukaribisha katika mafunzo yangu ya kipaji biashara yanayofanyika kwa njia ya WhatsApp. Yanaanza tarehe 27 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4. Yanaanza tarehe 27 mwezi wa 3 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4. Katika mafunzo haya ya kipaji biashara tutajifunza hatua kubwa 4 za mtu kufanikiwa na kipaji chake na kukifanya kipaji chake kuwa biashara. Hatua ya kwanza ambayo tutajifunza ni hatua ya kugundua kipaji chako. Hapa tutajifunza mambo mengi. Hatua ya pili ambayo tutajifunza ni namna ya kukikuza na kukionyesha kipaji chako. Hatua ya tatu tutakayojifunza ndio hiyo ya kukionyesha, na hatua ya nne ni kukifanya kipaji chako kuwa biashara. Na kukaribisha sana, unaweza kunifuatilia zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Victor Mwambene. Unaweza kunifuatilia kwa ushauri wa fedha na biashara kwa namba za simu 0744 12 66 40. Tukutane wakati mwingine.